Vyote ambavyo vinafungasha bidhaa mbalimbali kama vile mazao muhimu. Mjomba Mpoto hapa alimleta mzee mmoja akabeba gunia la karanga. Gunia lenyewe kama mfuko unatakiwa kuwa na ujazo wa kilo 100, yeye kaweka kichuguu kina kilo 20, lakini analipa gharama za kilo 100. Hiyo haikubaliki. Kwa hiyo swala la lumbesa naomba nilisisitize hapa kwamba wakala wa vipimo, wekeni utaratibu mahususi wa udhibiti wa masuala ya ufungashaji wa bidhaa usiozingatia vipimo sahihi, almaarufu kama lumbesa. Tunarudia tena, tumeshatamka mara nyingi, lakini tunaona lumbesa zinaendelea. Nenda mkadhibiti lumbesa. Lumbesa kilo ni zaidi ya zile zinazokubalika. Kama mtu anataka vitunguu kilo 100, anunue kilo 100 kwa mkulima na vifungashwe kwenye gunia la kilo hizo. Iwe ameweka kichuguu kina kilo 100, analipa kilo 100, hiyo haina shida. Lakini jukumu lenu nyie ni kusimamia hayo kwa yanaendelea. Kwa kero hii imekuwa ya muda mrefu, na lazima sasa muhakikishe mnaondoa malalamiko haya ya wakulima wetu ambao wanatumia nguvu nyingi, wanavuja jasho sana, lakini mwisho wanaibiwa. Haya lazima tuyalinde ili kuwafanya wananchi waweze kuona kwamba sheria inawalinda pia na wao. Nne, kwa wafanyabiashara na mko hapa, zingatieni utaratibu wa kanuni za vipimo ambavyo vimewekwa na serikali. Acheni mtindo wa kuchezesha mizani, fanyeni vipimo vya haki ili wateja wetu waweze kupata bidhaa hiyo ikiwa na vipimo sahihi.
Ujenzi wa jengo hili ulianza rasmi tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2022 na mkandarasi aliripoti rasmi tarehe 2 ya mwezi huo huo mwaka 2022, na tunataraji kukamilika ujenzi wake pale tarehe 25 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Mpaka sasa ujenzi umefikia wastani wa 70% na kiasi cha shilingi bilioni 3.25 tayari zimeshalipwa kati ya kiasi cha shilingi bilioni 6.17 ambazo zinatakiwa kulipwa pale ukamilifu wa jengo hili utakapokuwa umedhihirika. Jambo muhimu na kujivunia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwamba jengo letu hili linajengwa kwa kutumia mapato yetu ya ndani ya taasisi ya Wakala wa Vipimo. Hongereni sana Wakala wa Vipimo, mmeonyesha njia. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi huu ni sehemu ya kutimiza maelekezo ya serikali ya kuzitaka taasisi za serikali kujenga ofisi zake katika jiji la Dodoma ambapo ndiyo makao makuu ya serikali yetu.